Ni upendo wa kweli. Msingi wa ndoa bora ni upendo wa kweli. Kumbuka tumetoka kuona msingi wa familia ni nini? Ni ndoa. Lakini sasa tunataka kuiona hiyo ndoa msingi wake ni nini? Msingi wa ndoa ni upendo. Upendo ndio nguzo ya kwanza katika Ukristo. Unaweza ukawa na kila kitu, lakini ukikosa upendo hakuna kitu. Bwana asifiwe. Na mwanzo wa ndoa ni upendo. Kwa nini? Tunaanza kwanza kupendana. Mimi huwaga nakumbuka sana miaka hiyo kulikuwaga hakuna simu, si ndio watu wa Mungu? Kwa hiyo kama hakuna simu tulikuwa tunatumiana karatasi. Yaani nilikuwa nafurahiaga sana, unakuta kijana kajipinda, kachora moyo wake vizuri namna hii, kauzungushia, kapiga katikati kamshale, eti kametokezea kule mbele. Sasa unauliza nini maana yake? Nakupenda kuliko unavyofikiri. Yaani umenichoma kumoyo. Bwana asifiwe. Yaani unakuta mtu amejipinda yaani upendo unamshurutisha tu, anachora vilavulavu vile. Siku hizi si mnavyo kwenye simu imewarahisishia. Kwa hiyo hamjui gharama ya kuchora. Wakati mwingine kuchora ujui, unakwenda kumtafuta mtu, hebu nichoree kale kamoyo, mwenzako hata sikawezi. Unataka kanini kamoyo? Namtumia mpenzi wangu. Halo. Kwa hiyo upendo kwanza unaanza. Na kupenda kuliko unavyofikiri. Silali mwenzako, sinywi maji, nikinywa wanakuona kwenye glasi. Yaani unajua kule nyumbani sitamani hata kukaa, natamani hata kesho tu wanifukuze. Upendo. Halo. Upendo ukishakaa sawa sawa ndio tunakuja hapa madhabahuni, si ndio watu wa Mungu? Kwa hiyo msingi wa ndoa ni nini? Upendo kwanza. Tunaanzaga kwanza kudanganyana kule, si ndio? Tunaambiana maneno matamu, na mimi natamani tuyasome tu kwanza, afu kesho tutaendelea. Tusome kile kitabu cha Wimbo Bora, Wimbo Ulio Bora, mlango ule wa 8. Tutasoma mstari wa 3, halafu tutaruka ule mstari wa 6. Unasema, mkono wake wa kushoto ungekuwa chini ya kichwa changu, nao wa kuume ungenikumbatia. Nini maana yake? Yaani saa hizo upendo unapotengenezwa, kipindi kile mnachumbiana, unalala nyumbani namna hii, enzi zile za zamani, mimi sijui sasa hivi. Bwana asifiwe. Kwa sababu zamani tulikuwa na uchumba wa kusumbuana. Uchumba wa siku hizi watu wakikubaliana saa 2, saa 4 mambo yameisha. Lakini wenzenu tulikuwa tunateseka kweli. Kwa hiyo hapa Biblia inasema kwamba yaani huyu mtu ninamtamani. Kwa nini? Yaani natamani mkono wake wa kushoto ungekuwa chini ya kichwa changu namna hii, nao ule wa kuume ungenikumbatia. Yaani hapo ni upendo unatengenezwa. Mtu hapo halali nyumbani. Halo. Jamani, upendo una gharama eh? Halafu mstari wa 6 unasema, nitie kama muhuri moyoni mwako. Eti ni mtu anamwambia huyu. Yaani upendo unamlazimisha kusema haya maneno mazuri. Anasema, halo, unajua ninavyokupenda, naomba unitie kama muhuri moyoni mwako. Inawezekana? Yaani ule mtu aingie ndani ya moyo wa mtu halafu akapigwe muhuri. Halo. Anasema kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kama mauti na wivu ni mkali kama ahera. Mwako wake ni mwako wa moto na miali yake ni miali ya Yahu. Upendo ulivyo mzuri jamani. Sasa huwa tunajiuliza saa nyingine haya maneno si tunaambianaga eh? Wale wa zamani wenzangu, tulikuwa tunaambiana. Achana na maneno ya sasa hivi. Ya sasa hivi utazimia ukiyasikia. Watoto wanajua kunyoosha maneno. Halo. Vijana mpo? Yaani ukikuta wameamua kuchanganyana akili, unajua nakupenda kuliko lulu, nakupenda kuliko dhahabu, nakupenda kuliko wazazi wangu. Jamani, halo. Kwa hiyo upendo ni msingi wa ndoa. Pasipo upendo ndoa haipo.
Haleluya, watu wa Mungu. Bila upendo ndoa ya kweli haipo. Na ndiko tunakoanziaga huko. Nakupenda kuliko unavyofikiri. Mimi silali. Wengine tunaamua hata kutoroka nyumbani. Eti niende tu nikakuone. Unajua nisipokuona tunagandishana enzi hizo wenzetu tulikuwa tunagandishana chini ya miembe. Unasimama namna hii, unasubiri jamaa litokee alitokee. Yani mpaka ni adhabu. Halo. Sasa fikiri tunafikaga mahali hutaki hata kumuona. Nini maana yake? Huyo uliokuwa unamwambia natamani mkono wako uwe chini ya kichwa changu, halafu wa kulia unikumbatie. Mwingine yuko nyumbani anaigiliza hata kukumbatia mto. Nini? Yaani huu mto naona kama ndo niko na wewe. Upendo ni gharama. Halafu kesho tunachukiana. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo upendo ndiyo nguzo ya kwanza katika Ukristo. Unaweza ukawa na kila kitu, lakini ukikosa upendo wewe ni bure. Mimi natamani leo niishie hapo. Alafu kesho tutaendelea na hiki kipengele cha upendo, tutakimalizia. Kina mambo matamu kweli kweli. Halafu tukishakimaliza tutaingia kipengele kingine. Naomba nimkaribishe mchungaji aendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru mwalimu wa jioni ya leo. Watu wa Mungu, tunashindwa kwenda kwenye mtiririko vizuri kwa sababu ya muda. Tumeanza nyuma sana na mwalimu analazimika kusukuma kusukuma ili tufike mahali, lakini niombe Mungu atujalie watu wa Mungu, kabla hajamaliza basi tu tumepata kitu kikubwa, tusiache mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Naamini na hawa wanaochukua haya mafundisho, mwalimu naamini atatutengenezea kupata fundisho hili kwa njia ya CD, alafu iwe tayari kuzichukua. Wangapi wanahitaji? Wangapi wanataka hizi CD watu wa Mungu? Hamsitaki tena mwalimu, nitatengeneza mbili tu ya kwangu. Tuizihitaji watu wa Mungu, zitusaidie baadaye. Na hata sio mpaka wewe, itakusaidia pia hata kumpa hata rafiki. Mwambie zawadi kubwa hiyo hapo. Akienda kukaa akatulia, akasikiliza, inaweza ikamletea faida na manufaa makubwa. Kwa hiyo nimshukuru mwalimu kwa ajili ya jioni ya leo. Mungu wa mbinguni akubariki. Tumesikia pa kuendelea kuomba toba, tutaendelea kuomba toba, maana kila unakopita ukiangalia hapa giza, hapa ni kosa, hapa tulikanyaga vibaya. Ni wangapi wanasema hao kila mwalimu alichokuwa anakisema yeye ni mkamilifu? Asimuoni hata kwa sura yake nani. Kwa hiyo maana yake tumepita kwenye makosa, lakini bado Mungu anaturuhusu kurekebisha na safari kwenda mbele.